Niliyesimama mbele yenu, mimi ndiye mgombea wa ubunge jimbo la Segerea kupitia Chauma. Na nimalizie kwa kusema mimi ni mbunge ninayesubiri kutangazwa. Lakini ndugu zangu wana Minazi Mirefu, naomba mnisikilize. Siku ya leo sio mkutano wangu mimi mgombea wa ubunge. Leo nimekuja kama mgeni rasmi, tumekuja kwenye uzinduzi wa diwani wetu anayetarajiwa kutangazwa ifikapo Oktoba 29. Mkutano wangu wa kama mgombea wa ubunge mtapata taarifa yake na tutakutana katika kata hii ya Minazi Mirefu. Sawa sawa. Itoshe kusema mkutano wa leo ni wa ndugu yetu, ni wa diwani wetu Shukuru Jajija, hapo ulipopunga mikono. Tena nikuombe wakati naongea uje usimame pembeni mwangu hapa, mheshimiwa diwani. Chauma! Wana Minazi Mirefu kwa ajili ya muda, na wote tunafahamu mwisho wa mikutano ya hadhara ni saa 12, si ndio? Muda wetu ni mfupi, lakini tutautumia kwa umakini mkubwa sana. Narudia kusema leo ni uzinduzi, si ndio? Mitaa yetu yote mitatu tutaifikia kwa mikutano yetu ya hadhara, mtu kwa mtu, uvungu kwa uvungu, wazungu wanasema man to man. Sawa sawa. Sasa naomba mnisikilize wana Minazi Mirefu. Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa mapokezi yenu makubwa kabisa, jipigieni makofi. Nimeona ndugu zetu waandishi wa habari walioko hapa, wao wanasema ni mkutano wa mgombea wa ubunge wa jimbo la Segerea, ni kwa sababu wameona umati mkubwa sana, si ndio? Lakini huu ni mkutano wa mheshimiwa diwani, anazindua rasmi kampeni zake za udiwani. Pigeni makofi. Nimekuja Minazi Mirefu siku ya leo kwa ajili ya mambo mawili tu ndugu zangu. Kwanza kabisa nimekuja kumnadi diwani wetu, sawa sawa. Nimekuja kueleza kwamba Chauma tuna imani na mdiwani wetu Shukuru, sawa sawa. Lakini chama taifa kimemwamini kwa kuwa kimemchuja na kumchuja, kikaona kwamba hili jembe linatosha kupeperusha bendera ndani ya kata ya Minazi Mirefu. Wale mnaosema Shukuru Jajija anatosha, mikono namna hii. Na wale mnaosema mimi hapa Agnesta Lambert Kaiser ninatosha kumbidua Bona Karua, nyosheni mikono namna hii. Nyosheni mikono namna hii. Chauma! Lakini nisikilizeni wana Minazi Mirefu. Nafahamu mgombea wa udiwani katika kata hii anaitwa nani? Ni awamu yake ya ngapi kugombea? Ya ngapi? Lipo jema amefanya miaka 5 iliyopita. Kuna haja ya kuendelea naye? Mnaosema Malisa yatosha, nyosheni mikono namna hii. Pungeni mikono namna hii. Wale mnaosema kwamba kuanzia leo mnakwenda nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mkiomba kura kwa ajili ya Shukuru ili huyu Malisa aende akafanya biashara kama ni ya nyanya. Wale mnaosema mko tayari, mikono namna hii. Sasa naomba mnisikilize wana Minazi Mirefu kwa dakika moja tu. Kwanza nisikilizeni. Mbunge aliyekuwa madarakani dadangu Bona Karua, ambaye amekuwa mbunge kwa awamu ngapi, ameshindwa kuwajibika kwa wana Segerea, mkiwemo ninyi wana Minazi Mirefu. Ameshindwa kuwaletea maji safi na salama. Uongo kweli? Wana Minazi Mirefu, naomba niwaulize, mnapata maji asubuhi na jioni na mchana? Lakini naomba mnisikilize watu wa Minazi Mirefu. Ilani ya CCM kupitia kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan anasema Jambo lake la kwanza ambalo analifanya kwa kina mama wa Kitanzania ni kumtua mwanamke ndoo kichwani. Si ndio? Si ndio? Naomba niwaambie jambo moja watu wa Minazi Mirefu. Ninyi hampati maji, nafahamu, najua kabisa hampati maji. Wengine mnapata maji mara moja kwa mwezi, uongo kweli? Na hata mkipata maji ni machafu, utafikiri wameogesha ng'ombe, uongo kweli? Sasa nisikilizeni, msije mkasema yanayowapata Minazi Mirefu yanawapata na watu wa maeneo mengine. Haiko hivyo, nisikilizeni. Changamoto ya maji iko jimbo la Segerea, sawa sawa? Lakini kwenye majimbo mengine hali yao sio mbaya kama ilivyo katika jimbo la Segerea. Ni kwa sababu gani? Sio kwamba Mama Samia hajamtua mwanamke ndoo kichwani. Ndio maana mnasikia katika majimbo mengine maji yanamwagika asubuhi, mchana na jioni, si mnajua? Mimi mwenyewe katika jimbo langu nakotoka huko Kagera, maji yanatoka masaa 24 kijijini kabisa maji yanatoka, si ndio? Mnadhani ni kwa nini katika jimbo la Segerea hususan katika kata ya Minazi Mirefu hampati maji safi na salama? Naombeni niwape majibu. Serikali haijui kama ninyi mna changamoto ya maji. Pamoja na kwamba mlimchagua diwani, pamoja na kwamba mlimchagua mbunge, tena wa mngapi? Sio diwani, sio mbunge, hakuna aliyewahi kupiga kelele kwamba Minazi Mirefu hakuna maji. Diwani wenu Malisa kama angepiga kelele, ndugu zangu wa Minazi Mirefu, mngekuwa mnapata maji masaa 24 kama jimboni kwangu kule Misenyi. Chauma! Kwa sababu hiyo nisikilizeni. Kabla mjaiwajibisha serikali, mnapaswa kumwajibisha diwani wenu Malisa, lakini mnapaswa kumwajibisha aliyekuwa mbunge wenu Bona Karua. Hafai kuwaongoza kwa mara nyingine, sawa sawa? Wale mnaosema mko tayari kuongozwa na Bona Karua, nyosheni mikono namna hii, nyosheni mikono namna hii. DJ tulia. Wale ambao hamjanyosha mikono, mnahitaji kuendelea kuongozwa na Bona Karua? Nyosheni mikono kama hamtaki, nyosheni mikono niwaone. Asanteni sana, wote tumechoka, si ndio? Mnaosema Malisa tumekupa awamu ya kwanza, umeshindwa kutuletea maji safi na salama, lakini umeshindwa kutuletea zahanati. Mpaka leo tunatembea kwenda kutibiwa Kiwalani. Mnaosema mmechoshwa na Malisa, nyosheni mikono namna hii, nyosheni mikono namna hii. Asanteni sana, shusheni mikono. Ndugu zangu nisikilizeni, ni kwa sababu ya muda, lakini kwa sababu bado tutaendelea kuja, tutasema mengi na mtayafahamu mengi, sawa sawa? Kwanza nimesema changamoto ya maji katika kata yenu ya Minazi Mirefu, wa kumlaumu namba moja ni diwani wenu Malisa, sawa sawa? Lakini namba 2 na 1 kabisa ni aliyekuwa mbunge wenu, anahitaji tena awamu nyingine. Wote wawili hao wanastahili kupumzishwa kwa sababu changamoto zetu wana Minazi Mirefu wameziweka nyuma, wametanguliza maslahi yao mbele. Ni wakati sasa umefika, pigeni chini Malisa, pigeni chini Bona Karua, safisha uongozi wa CCM katika jimbo la Segerea. Sisi Chauma naomba mtusikilize. CCM imewaongoza kwa zaidi ya miaka 60, uongo kweli? Kina mama na vijana mmepata mikopo ya 10%. Kuna shida gani kumwamini Shukuru Jajija kwa miaka 5 mkampima kama anaweza, na mkiona hawezi na mwenyewe mnapiga chini kabisa? Mnaosema mko tayari kumpa miaka 5 Shukuru, nyosheni mikono namna hii. Asanteni sana. Na mnaosema mko tayari kunipa miaka 5 tena ya majaribio, ndugu zangu wa Minazi Mirefu, nijaribuni kwa miaka 5 nione mikono yenu namna hii. Kwa maana hii naomba mnisikilize wana Minazi Mirefu. Mimi pamoja na Shukuru, mkituchagua kwa kura nyingi, tunakwenda kuleta mabadiliko ya kweli. Ni kwa sababu sisi tunaamini changamoto za wana Minazi Mirefu zinapaswa kutangulia, maslahi yetu yanapaswa kufuata nyuma. Sawa sawa? Tunaombeni imani ya miaka mingapi? Narudia, Kama CCM imetuongoza kwa zaidi ya miaka 60, kuna shida gani kutupa miaka 5 mkatupima mkiona hatufai, si mnaweza kutuweka pembeni? Lakini kwa wale mnaotufahamu, mimi nilikuwa ni mbunge wa viti maalum kupitia Chadema, mnanifahamu. Hata kabla sijawa mbunge wa viti maalum, nimefanya mambo makubwa ya kijamii katika kata hii ya Minazi Mirefu. Uongo kweli? Uongo kweli? Mkinipa imani yenu ya miaka 5 pamoja na diwani wangu, tutahakikisha mnapata maji safi na salama. Lakini pili, ndugu zangu, tutahakikisha barabara zinapitika za ndani ya mitaa. Sawa sawa. Nasikia mnadanganywa na diwani na mbunge, heti hizi barabara mnazoziona heti ni sauti zao wenyewe. Ni uongo mtupu. Ni kwa sababu ya muda nitakuja kuwaelezeni ukweli unaohusiana na barabara katika ndani ya kata ya Minazi Mirefu. Asiwadanganye mtu. Sawa sawa. Diwani wenu Malisa popote alipo, najua hata watu wake watakuwa huko mahali hapa. Waende wamwambie mbunge anayesubiri kuapishwa jimbo la Segerea amesema imetosha wewe kuwaongoza wana Minazi Mirefu kwa sababu umeshindwa kutatua changamoto zao. Ndugu zangu wana Minazi Mirefu, nisikilize kabla sijampa maiki diwani wenu muweze kumsikiliza. Ipo mikopo inaitwa mikopo ya 10%. Mliwahi kuisikia? Mliwahi kuisikia? Najua mmeisikia lakini haijawafikia, si ndio? Kwanza naomba niwaambie kabla sijaendelea. Hapo ulipoketi na ulikosimama, rudia maneno yangu nitakayokuwa nayasema, kwa sababu diwani Malisa na Bona Karua wametufikisha hapa tulipo akina mama na vijana, wakati fedha kutoka serikali kuu zilishushwa kwa ajili ya kina mama, vijana na wenye ulemavu tuweze kupata fedha za kujikimu, tena tukopeshwe bila riba hata shilingi moja. Sasa mnisikilize, Malisa na mbunge wake pamoja na watendaji na wenye viti wa serikali za mitaa wanalo la kujibu, lakini kwa leo tunakwenda kudili na Malisa na Bona Karua. Sawa sawa? Nyosheni mikono yenu wote mlioko hapa. Mtakuwa mnarudia maneno yangu, sawa sawa? Nikisema mimi, wewe unataja jina lako, sawa? Aya, mimi jioni ya leo katika viwanja hivi ninasema pasipo kusurutishwa na yoyote, kuanzia leo mimi nasema Malisa hafai kuwa diwani wangu wa Minazi Mirefu. Lakini sinaomba rudia sema mimi pasipo kushurutishwa na yoyote, itakapofika Oktoba 29 Bona Karua sitamchagua, wala Malisa sitamchagua, lakini nitamchagua Agnesta Lambert Kaiza na nitamchagua Shukuru Jajija, wawe viongozi wangu, na ninaamini wanakwenda kuniletea mabadiliko ya kweli. Kama mnaamini, nyosheni mikono namna hii. Sasa kwa ajili ya muda ninakwenda kumpa maiki diwani wenu mtarajiwa, sawa sawa? Na akimaliza kuongea na ninyi nitakwenda kumnadi mbele zenu kwa mara ya mwisho kwa siku ya leo, sawa sawa? Lakini itoshe kusema ndugu zangu, mnielewe. Ili useme wewe ni kiongozi bora, lazima utawala bora wako wauone wananchi unaowaongoza. Ninawauliza wana Minazi Mirefu, ni lini mlimuona Malisa katika vikao vya ndani na vya nje hakija kusikiliza kero zenu wana Minazi Mirefu? Ni lini? Mnaosema hakuna, semeni msikike. Mliwahi kumwona Bona Karua anakujaga kusikiliza kero zenu? Sasa ni wa nini ndugu zangu? Ni wa nini? Mnaosema hamtaki, semeni kwa sauti, hatutaki. Na kwa sababu mmesema hamtaki, nisikilizeni na Mwenyezi Mungu amewasikia. Msirubunike kwa 5,000 na 10,000 mnazoletewa. Msirubunike kuitwa katika vikao vya siri, hakiwapa 5,000 mgombea, hakiwapa 10,000.
Hiyo shilingi 10,000 ukigawanya kwa wote, angeweza kuja kutuletea zahanati katika mtaa kata ya Minazi Mirefu, si ndio? Akina mama msidanganyike, na waambieni, hela ikija kula, lakini kula pigia nini? Chauma. Sawa sawa. Sawa sawa. Na niwakumbushe la mwisho, vitambulisho vya kupigia kura. Baada ya CCM kuona tumewashika pabaya, na baada ya kuona wana CCM wenyewe wameichoka CCM Segerea, kwa sababu wana CCM wanakwenda kupiga kura ya ukombozi, si ndio? Wao wamesema wana CCM kindakindaki, wanasema hivi, nisikilizeni. Wanasema sisi ni CCM kindakindaki, sisi ni viongozi wa CCM, tunapaswa kukilinda chama kwa nguvu zote. Wanasema mwaka huu sisi kama makada wa CCM, nafasi ya urais tutampigia mwenyekiti wetu wa chama, mwenyekiti wao wa chama ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Wanasema watampigia kura. Makada wa nini? Makada wa nini? Lakini wanasema miaka yote tumekuwa tukiitii mamlaka ya CCM, tunachagua mafiga mangapi? Mafiga matatu. Awamu hii wamesema hawapigi. Wanasema ubunge wanapigia Chauma na udiwani wanaipigia Chauma. Kwa sababu hiyo naomba mnisikilize. Baada ya kuona kwamba maji shingoni, wanapita nyumba kwa nyumba, wanakusanya vitambulisho vya mpiga kura. Mnaosema ni kweli, nyosheni mikono, nyosheni mikono, nyosheni mikono. Waandishi wa habari mlioko hapa, naomba mikono hii muichukue kuliko mnavyonichukua mimi hapa, kwa sababu tunataka kuwafundisha adabu CCM jimbo la Segerea. Wale mnaosema vitambulisho vinafuatwa majumbani, nyosheni mikono. Nyosheni mikono namna hii. Haya, ishushe mikono. Sasa nisikilizeni niwape siri. Wamekwisha kujua kwenye box wameshashindwa, sawa sawa? Kwa sababu hadi wana CCM waliokuwa wanaiba kura zetu ndio hao wanasema wanakwenda kupiga kura ya ukombozi Segerea, si ndio? Kwa hiyo wanakuja kwenu kuchukua vitambulisho vya mpiga kura, wanakwenda kufanya wizi kama ifuatavyo. Hiyo ni jimbo la Segerea ndugu zangu, sawa sawa? Wakichukua kitambulisho chako au namba yako, wanakwenda kutoa kopi ya kitambulisho kingine. Ni majizi yaliyopitiliza, sawa sawa? Ndio maana kupitia mkutano huu wa Mheshimiwa Diwani, Tume ya Uchaguzi kwa mara nyingine nasema kama mgombea wa jimbo la Segerea, watupie jicho lao katika jimbo la Segerea, watuambie hawa CCM wanaokusanya vitambulisho vya wapiga kura wametumwa na nani? Na kama hawajatumwa na tume, waje watoe tamko tuwasikie, sawa sawa? Lakini niwaombe msikubali vitambulisho vyenu vichukue na yoyote, si ndio? 5,000 na 10,000 anayokupa anajua hajawahi kukutumikia, ndio maana anakuja kukupa shilingi 10,000. Mkitoa vitambulisho vyenu siku ya kupiga kura, ndugu zangu, utakuta mwingine kaishapiga kura yako. Mnanielewa? Akija mwana CCM anahitaji kitambulisho, mwambie kitambulisho sikupi, 10,000 yako kama unanipa nipe, kama hutaki sepa uende. Chauma. Na niwaambie wana Minazi Mirefu, tayari nimekwisha kuripoti kwenye vyombo vinavyohusika. Nimewaambia jukumu la kukusanya kitambulisho cha mpiga kura hanacho tume ya uchaguzi peke yake, si ndio? Na mpaka sasa hivi tume haijatangaza kwamba wanakusanya vitambulisho, si ndio? Kila atakayekuja kwako, nisikilize, kama una mbwa mfungulie, kama una chochote viboko, chapa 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 chapa.